Karibu kwenye sehemu ya kwanza ya podcast yetu inayojulikana kama PPP kwa Maendeleo, jukwaa la kuwasilisha maudhui kwa njia ya mtandao kuhusu ushirikiano wa sekta ya umma na sekta binafsi kama moja ya miradi yenye manufaa kwa jamii. Katika sehemu hii ya kwanza, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPPC, David Kafulila atazungumzia mradi wa DDC uliopo Kariakoo na kuchambua kwa kina jinsi ushirikiano huu unavyoleta mabadiliko na fursa kwa wananchi wa Tanzania. Basi kaa tayari na jiunge nasi katika safari hii ya maarifa na ufahamu zaidi.
Naitwa David Kafulila, ni mkurugenzi wa kituo cha ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, kwa maana ya sekta binafsi na serikali. Kituo cha ubia kimsingi, moja ya kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunavuta mitaji ya sekta binafsi kuweza kutekeleza baadhi ya majukumu ambayo pengine ingekuwa ni majukumu ya serikali. Leo nazungumzia mradi huu wa ujenzi wa jengo kubwa la kibiashara ambayo itakuwa jengo kubwa kuliko majengo yote katika eneo hili la Kariakoo. Mradi huu ni mradi ambao umeanza ujenzi, kwa maana ujenzi wake umeanza mwezi wa 7, lakini mchakato wa kuhakikisha kwamba utaratibu wa ubia kwa maana ya public private partnership unakamilishwa ulichukua takriban miezi 3, na hii inatoa ujumbe kwamba kuchakata mradi wa ubia kama mamlaka ya serikali na mwekezaji au wawekezaji wapo katika utaratibu sawasawa, haichukui muda mrefu kama ambavyo imekuwa ikifikirika. Lakini jambo jingine ni kwamba mradi huu una thamani ya takriban shilingi za Kitanzania bilioni 37. Ni mradi ambao utaleta matokeo makubwa katika eneo hili la DDC ambayo ilikuwa ni awali ni uwekezaji wa DDC. Wakati mamlaka hii ya DDC ilipokuwa ikiwekeza mradi huu kwa muda mrefu, walikuwa wanaendesha kwa gharama zao, na gharama zao za kiuendeshaji na makusanyo kwa kweli ilikuwa ni moja ya miradi ambayo haina tija kwa serikali na hata kwa wao wenyewe. Lakini uamuzi wao wa kutaka mwekezaji alete mtaji na ajenge jengo hili kubwa la kibiashara inakwenda kuleta tofauti kubwa. Kwanza kwa wao wenyewe. Wao wenyewe kama DDC walikuwa wakikusanya sana, pengine haifiki hata bilioni 1, na wakati mwingine wakitumia gharama zao karibuni 30% ilikuwa inaishia kwenye uendeshaji, kitu ambacho ni tofauti sana, kwa sababu kwa kumpata mwekezaji huyu Toshi kwa utaratibu wa PPP wanakwenda kupata takriban bilioni 2 katika mwaka mmoja na nusu, katika miaka, kila mwaka. Kwa kama ni miaka miwili watapata bilioni 4 kipindi cha ujenzi, na kama ni mwaka mmoja na nusu watapata bilioni 3 kwa maana ya kipindi cha ujenzi. Lakini watakavyoanza kazi, kwa maana ya mradi huu utakavyoanza kazi, huyu mwekezaji atailipa DDC takriban bilioni 2.5, bilioni 2 na milioni 500 kila mwaka. Hii haihusishi gharama yoyote ile ambayo DDC wanaingia ukilinganisha na hapo kabla. Na kwa haya ni mafanikio makubwa kwanza kwao kama taasisi, lakini pia kwenye jamii kama ambavyo inaonekana kwamba kiasi cha wafanyabiashara watakaochukuliwa au watakaofanya kazi katika jengo hili kwa maana ya biashara zao watakuwa zaidi ya 900, kwa maana ya watu ambao wana maduka watakuwa zaidi ya 900 ndani ya jengo hili moja. Hii ni zaidi ya mara tatu ya kiasi ambacho kilikuwepo hapo awali. Lakini vile vile ubora wa jengo, kwamba ni jengo bora la kisasa kuliko majengo yote katika hili eneo la Kariakoo itakapokamilika. Jengo la ghorofa 6 kwa kuanzia, lakini matokeo yake ni mwisho kabisa zifike ghorofa 10. Kwa hiyo mradi huu ni mradi ambao una tija sana kwa mamlaka yenyewe ya serikali DDC, lakini vile vile kwa mamlaka za serikali zingine kama manispaa, jiji, ambao watachukua ushuru, watachukua kodi, TRA watapata kodi, mamlaka mbalimbali zitachukua ushuru na kadhalika. Kwa hiyo hii ni faida kubwa ya mradi huu kujengwa na kutekelezwa na kampuni binafsi. Kuna ajira zitatengenezwa, kuna biashara zitatengenezwa, kuna mzunguko wa pesa unaongezeka, kuna sura au kuna sura inabadilika ya ile eneo ambalo lilikuwa awali linaonyesha kwamba ni moja ya majengo ya zamani yaliyochoka yakimilikiwa na na kampuni hiyo ya DDC. Kwa huu ni mradi wa mfano na ni wito wangu kwa mamlaka zingine za serikali. Kuna mamlaka nyingi za serikali, manispaa, halmashauri zina maeneo ambayo yana miaka mingi hayatumiki, hayazalishi. Kujenga uchumi wa kisasa ni kuhakikisha kwamba maeneo yote muhimu ya mamlaka za serikali kuhakikisha kwamba yanazalisha, lakini vile vile ni kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yanaweza yakafanywa na sekta binafsi hakuna ulazima wa kutumia kodi ya serikali kuyatekeleza. Nafahamu kwamba manispaa nyingi zina nafasi kama hizi, zina fursa kama hizi, mashirika mbalimbali yana fursa kama hizi, taasisi mbalimbali za serikali zina fursa kama hizi. Ni wito wangu kuvuta mitaji ya sekta binafsi kuweza kuendeleza maeneo hayo kwa upande mmoja, lakini pia kutoa huduma hizo kwa upande wa pili. Lakini kwa namna nyingine ndio jinsi ya kujenga uchumi mkubwa. Uchumi mkubwa unajengwa kwa kuvuta mitaji zaidi, kwa kuendeleza maeneo yetu zaidi, kwa kuendeleza huduma zaidi, kwa kuongeza ufanisi zaidi. Tukifanya hayo, kuongeza ufanisi, kuongeza huduma, kuongeza tija ya rasilimali na mali ambazo tunazo kama serikali, tunaweza tukajenga uchumi mkubwa zaidi. Dar es Salaam hii ni moja ya mifano tu ya maeneo ambayo yanahitaji mitaji ya sekta binafsi kuweza kuendelezwa zaidi. Kuna maeneo ya parking za magari ni fursa, kuna maeneo ya masoko ni fursa, kuna maeneo mbalimbali ya mapumziko, kuna maeneo mbalimbali ambayo yanavutia kutumika na sekta binafsi kuweza kuleta tija za kikodi, za kiuchumi, za kihuduma kwenye uchumi wetu. Niseme tu kwamba huo ni wito wangu kwa mamlaka zote za serikali kuhakikisha kwamba tunafanya hivi ambavyo DDC umefanya kwa kushirikiana na mwekezaji huyu Tosh, ambaye kwa kiasi kikubwa ndani ya muda mfupi ameweza kufikia makubaliano ya kimkataba na hatimaye ameanza kuwekeza moja kwa moja. Kuna wakati mwingine mwekezaji mwingine anaweza akaingia mkataba ikamchukua muda mrefu bila kuwekeza, lakini moja ya sifa kubwa ya mkataba huu ni kuweka kiasi ambacho mwekezaji analipa kabla ya kuanza kufanya utekelezaji wa mradi, kabla ya kuanza mradi kuanza kuingiza. Kwa namna hiyo inafanya mwekezaji asizubae, asizembee kutekeleza, kwa sababu akizembea atajikuta analipa fedha ambazo hazalishi. Kwa huu ni mmoja ya mifano ya mikataba mizuri kabisa ambayo mamlaka ya serikali imesaini na mwekezaji, na ni mfano wa mwekezaji ambaye ameweza kuonyesha utayari wa kuwekeza na amewekeza kwa kadiri ya mkataba. Sheria ya ubia ya PPP inatoa fursa kwa mamlaka za serikali kuhakikisha kwamba zinatumia sheria hiyo kuvuta mitaji, ema kwa utaratibu ambao wanaandaa miradi wenyewe kwa ajili ya kupeleka sokoni na wawekezaji waje washindane. Hii utaratibu huu unaitwa solicited. Huu ni utaratibu ambao wawekezaji wanashindana moja kwa moja. Lakini pia sheria hii ya ubia inatoa fursa kwamba mwekezaji akiona fursa anaweza akaleta andiko lake kutaka ku-engage serikali au mamlaka ya serikali kwa ajili ya kutekeleza mradi fulani. Hii ni fursa kwa wawekezaji wote kwamba usubiri tenda itangazwe, badala yake ukiona fursa anzisha wewe tenda, kwa maana ya kwamba anzisha wewe wazo la kwamba nataka niwekeze hapa, na sheria inakuruhusu, sheria namba 103 ya sheria ya ubia ya kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini utaratibu mwingine ni utaratibu ule tunasema ni mazungumzo ya moja kwa moja, direct negotiation, kwamba kama mamlaka ya serikali unaona kwamba unahitaji mradi kwa haraka na una andiko tayari umekwisha kulifanya kwa ajili ya kufanya mradi husika, lakini mradi huo unahitaji kwa haraka, unaweza ukafanya mazungumzo ya moja kwa moja na mwekezaji kama direct negotiation au single source kwa mujibu wa sheria, na ukatekeleza mradi huo kwa wakati bila kupata vizingiti vyovyote vile vya michakato ya manunuzi ambayo kuna wakati fulani inaweza ikachukua muda mrefu. Utaratibu mwingine tunasema ni special arrangement, utaratibu maalum. Huu ni utaratibu ambao pengine unatokea pale ambapo aina ya mradi unaweza ukawa na changamoto kutekelezwa kwa mujibu wa baadhi ya vifungu vya sheria ya ubia tulivyonavyo. Kwa utaratibu huu ni utaratibu ambao unatumika tu pale ambapo baraza la mawaziri baada ya kupitiwa mradi husika na mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia baada ya tume ya mipango kuridhia kwamba ni mradi wa kimkakati, basi sasa mradi wa aina hiyo unaweza ukapata sifa ya kutekelezwa kwa mujibu wa utaratibu unaoitwa special arrangement au utaratibu maalum. Sasa hizi ni njia ambazo wawekezaji wanaalikwa kuzitumia, mamlaka za serikali zinaalikwa kuzitumia. Tuweze kutumia fursa hii kujenga uchumi, tuweze kutumia fursa hii kugrab hizo opportunities, wawekezaji waweze kuzichukua hizo fursa na kuweza kuendeleza maeneo kadha wa kadha ambayo tunayo, sio tu katika jiji la Dar es Salaam, lakini katika taifa zima kwa ujumla. Tuna maeneo mengi ambayo tunaweza tukayafanya kwa kutumia mitaji ya sekta binafsi. Kuna miradi mingi tu ambayo pengine haihitaji sana kodi ya serikali itumike kuitekeleza. Miradi kama ya masoko hauhitaji sana serikali kuweka fedha yake kwa ajili ya miradi ya masoko. Miradi kama ya stendi hauhitaji sana serikali kuweka fedha yake kwa ajili ya kugharamia. Miradi kama ya parking hauhitaji sana serikali kuweka fedha yake kwa ajili ya kugharamia. Kuna miradi kadha wa kadha midogo na mikubwa ambayo haihitaji sana fedha au ya serikali au kodi kwa ajili ya kuweza kuitumia kuitekeleza. Tunaweza tukavuta mitaji ya sekta binafsi ikatekeleza miradi kama hii, achilia mbali miradi mikubwa ambayo tulikuwa tukizungumza ya umeme, ya barabara na maeneo mengine, lakini kuna miradi hii midogo kama ya masoko, ya stendi, ya parking, hata ya hostel, ni miradi ambayo inaweza kabisa ikafanywa kwa utaratibu wa ubia. Na bahati nzuri sana sheria ya ubia imeweka wazi kifungu cha 7 C kwenye sheria ya ubia ambacho kimeweza kufafanuliwa zaidi utekelezaji wake kwenye sehemu ya 11 ya kanuni za ubia, imeweka wazi kwamba kwenye mradi ambao uko chini ya dola milioni 20, kwa maana ya mradi mdogo, taratibu zake za kimanunuzi au za mchakato wa kumpata mbia zinaishia ndani ya mamlaka yenyewe yenye mradi husika. Kwa hiyo kwa utaratibu huo inakuwa njia nyepesi zaidi, kwa sababu mradi huo mdogo ambao tafsiri yake ni kwamba una thamani chini ya dola milioni 20 hauendi hadi kwenye bodi ya PPP, kwa maana PPP Steering Committee. Michakato yake yote ya approval zote inaishia ndani ya mamlaka ya serikali, kwa maana ya mamlaka husika yenye mradi, na ikienda sana ni mamlaka ya waziri wa sekta husika, haiendi kwenye bodi ya PPP. Sisi kama PPP Center tunakuwa ni sehemu tu ya ushauri wa kitaalamu kwa kuhakikisha kwamba mradi huo taratibu zake zinafuatwa, lakini vile vile ubora wake wa andiko na michakato yake inazingatiwa. Kwa hiyo ni katika muktadha huo, miradi ambayo ina thamani ya chini ya dola milioni 20 inaweza ikatekelezwa mingi kwa muda mfupi kwa sababu haina mchakato mrefu. Na yote hii imefanywa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya miradi mingi midogo midogo yenye thamani ya dola milioni 20 kushuka chini kwa urahisi zaidi. Dola milioni 20 kwenye sheria inaitwa kwamba ni miradi midogo, lakini inawezekana kwa wawekezaji wa Kitanzania ni sehemu kubwa, kwa maana ya kwamba dola milioni 20 ni zaidi ya bilioni 50. Kwa hiyo zaidi ya bilioni 50 ni sehemu kubwa, ni mtaji mkubwa. Lakini sheria imesema kwamba hii ni miradi midogo, na ni kwa sababu PPP inafanya miradi mingi mikubwa. Tunazungumza miradi ya dola bilioni 1, miradi ya dola milioni 300, dola milioni 500, ni miradi mikubwa. Yeah. Kwa hiyo niwaalike wawekezaji kutumia njia hizo kuwekeza katika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam na maeneo mengine. Sheria inatoa tija, fursa nyingi tu, ikiwemo misamaha ya kodi, kwamba mwekezaji anayewekeza kwa utaratibu wa ubia ana nafasi ya kupata misamaha ya kodi. Mwekezaji ambaye anawekeza katika utaratibu wa ubia ana nafasi ya kupata dhamana ya serikali, government guarantee. Hii inampa imani na inampa uhakika zaidi yeye anapokuwa anawekeza kwamba hakuna nafasi ya kupata hasara kwa sababu kuna government guarantee ipo pale, lakini vile vile kuna tax incentives, kuna misamaha ya kikodi iko pale ili kusudi aweze kuwekeza. Kwa utaratibu wa namna hii tunaona kwamba wawekezaji wa ndani na wa nje, wakubwa na wadogo, wanayo nafasi kubwa ya kujenga uchumi wa taifa hili. Ili kujenga uchumi mkubwa ni lazima tuvute mitaji, tuvute teknolojia, tuvute uzoefu wa kimanagement kuweza kufanya vitu vikubwa. Ni katika muktadha huo tunaweza tukafikia uchumi huo tunaofikiria. Sasa hivi tunaandaa dira ya taifa ya 2025 kwenda 2050, kutoka 25 kwenda na 50, miaka 25 tunafikia kujenga uchumi mkubwa sana, uchumi ambao sekta binafsi ni engine. Kwenye mpango wa maendeleo uliokwisha ambao tunakwenda kumalizia, kimsingi tulitarajia kwamba Miradi ya ubia kati ya sekta ya umma na serikali ifikie takriban trilioni 21. Kwa wakati ule exchange rate ya wakati ule ilikuwa ni dola bilioni 9 mwaka 2021. Unaona kwamba ni kwa vipi serikali ina makusudi makubwa ya kuvuta mitaji ya sekta binafsi kwenye kujenga huo uchumi. Karibuni wawekezaji, karibuni mamlaka za serikali, mtumie fursa ya sheria ya ubia kuweza kuvuta mitaji badala ya kutegemea kodi ya mikopo kufanya miradi ya maendeleo. Na karibuni wawekezaji, badala ya kusubiri zabuni zitangazwe ili muweze kupata fursa ya kuwekeza. Sasa sheria iko wazi, unsolicited, inakupa nafasi ya wewe kuibua fursa na kuihusisha, kwa maana ya kuengage serikali au mamlaka ya serikali kuitekeleza fursa husika.
Naam, hii ilikuwa sehemu ya kwanza ya podcast yetu PPP kwa Maendeleo ambayo imejikita kuelezea mradi wa DDC Kariakoo. Ni matumaini kwamba umejifunza kuhusu mchango muhimu wa ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi katika maendeleo ya jamii yetu. Ungana nasi tena kwenye sehemu ya pili ya podcast yetu PPP kwa Maendeleo. Tukutane tena mwezi ujao.